Naam. Kumekucha, kumekucha kama ambavyo unapata kuona katika video hii, basi haya ni moja kati ya maripuzi ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi. Naam, jeshi la Urusi limefanya maripuzi ya kutosha katika maeneo ya maficho ya Kiukraini na mamluki wa NATO ambao wameendelea kusogea sogea katika maeneo mbalimbali huku wakiweka kambi zao kunako misitu na mapango mbalimbali. Basi jeshi la Urusi limebaini maficho hayo na kufanya maripuzi kwa kutumia drones kubwa kama unavyopata kuona hapa. Basi drones hii imepata kufanya mashambulizi ya kutisha na kuteketeza kabisa kambi za Kiukraini kama ambavyo umeshuhudia katika video hii. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika eneo la maficho ya Kiukraini na mamluki wa NATO katika sehemu ya huko katika mkoa wa Kherson. Lakini pia mashambulizi haya yakijumuisha ikiwa kama kisasi cha kile ambacho kimefanywa na vikosi vya Kiukraini katika kushambulia maeneo mbalimbali ambayo pia tulipata kushuhudia uharibifu mkubwa umepata kutokea katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, hususan katika maeneo ambayo yanapata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Tizama tena klipu hii ambayo unashuhudia maripuzi ambayo yamefanywa na drones ya Urusi ambayo imepata kushambulia vibaya mno kambi ya Kiukraini na mamluki wa NATO katika eneo la huko Kherson. Basi na hali ni kama unavyopata kuona hapa, wanajeshi mbalimbali wamepata kudhurika wa Kiukraini na mamluki wa NATO, na hii ikiwa ni moja kati ya mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi asubuhi ya kuamkia leo, ambapo tumepata kushuhudia maharibiko ama niseme uharibifu mkubwa umetokea katika eneo hili, na hii ni wazi kwamba Ukraine wamepata kupoteza, na kama unapata kuona hapo mwanajeshi huyu ambaye amepata kuripuliwa na wengine hapa, basi bendera zao za Kiukraine hizi hapo, manake mamluki wa NATO pia wanavaa sare za Kiukraine, hivyo ukimuona utajua tu huyu ni Muukraine, lakini kumbe ni mamluki wa NATO ama mapandikizi ambao wanazidi kupelekwa pale nchini Ukraine katika kuisaidia Ukraine kupambana na jeshi la Urusi. Mamluki hawa ambao wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa kiasi kwamba wa Ukraine hawawezi kufanya hivyo, basi wameendelea kubainika na kuripuliwa vibaya mno na vikosi vya Urusi kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vimeendelea kuwa na ufanisi mkubwa na kutumia drones zao katika kufanya upelelezi, na drones hizo zinaendelea kuwapa taarifa za kiintelijensia, na hii inawasaidia kubaini kambi za Kiukraine ambazo zinaendelea kuwasumbua katika kudhibiti maeneo ambayo wamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Basi hii inapelekea vikosi hivyo kubainika na kushambuliwa. Lakini pia upande mwingine ni kwamba silaha mbalimbali za Urusi zimeendelea kufanya mashambulizi mbalimbali na silaha mpya zaidi na zenye uwezo mkubwa na ufanisi mkubwa zaidi katika kufanya mashambulizi, kama ambavyo unapata kuona, huu ni moja kati ya mzinga ambao unarusha makombora kwa masafa marefu, na hii inapelekea mashambulizi ya Urusi kushambulia adui akiwa mbali mno, na hii inasababisha vikosi vya Ukraine kuendelea kushindwa katika uwanja wa kivita kutokana na ufanisi wa silaha hizi za Urusi. Na silaha hii nimekuwekea hapa hii video, muda mso mrefu utaona namna ambavyo inafanya mashambulizi. Nami naendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Basi mara kwa mara nimeendelea kukuwekea video mbalimbali ambazo zimeendelea kuonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Na pia katika maeneo mbalimbali ya huko Bakhmut bado kumeendelea kuwa na mashambulizi katika maeneo ambayo vikosi vya Ukraine bado havijaondoka, basi vimeendelea kutumia jitihada kubwa katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi. Na matukio mengine kama ambavyo unapata kuona kwenye video hii, basi wanajeshi wa Urusi wameendelea kutuelekeza namna ambavyo wameendelea kufanya mashambulizi na kuvidhibiti vikosi vya Kiukraine. Lakini pia makombora mbalimbali ambayo yameendelea kutumiwa na Urusi hivi sasa ni makombora ya masafa marefu, na makombora hayo yana uwezo wa kufanya mashambulizi makubwa na maharibiko makubwa ambayo yanatokea katika maeneo ya vikosi vya adui, ambako pia tumeshuhudia makombora haya yameendelea Rushwa kwa kasi kubwa tangu tuliposikia taarifa ya wanajeshi wa kikundi cha Wagner PMC ambao walipata kuripuliwa na vikosi vya Ukraine ambao vilitumia silaha ambazo zinarusha makombora aina ya HIMARS. Basi mashambulizi ya Urusi hivi sasa yamechukua sura mpya na wamezidi kutumia nguvu kubwa katika kushambulia adui, kwa maana kwamba adui huyu amepata kuteketeza pia moja kati ya wanajeshi muhimu ambao pia walikuwa mstari wa mbele katika kufanya mashambulizi na kupambana na vikosi vya adui ambao ni wanajeshi muhimu katika kikundi cha Wagner PMC. Basi vikosi vya Wagner PMC hivi sasa vimeendelea kushambulia adui bila kumchekea, kutokana na kwamba pia adui ameendelea kupewa silaha kali ili aweze kuangamiza wao, na hichi ndicho ambacho kinaendelea. Hebu tizama klipu hii ambayo inakuonyesha kifaru hichi namna ambavyo kitashambuliwa. Humo ndani kuna wanajeshi wa Ukraine, basi drones za Urusi zinapima hapo na moja kwa moja hutokaa uamini mashambulizi ambayo yatatokea hapo. Kumekuwa na mashambulizi ya drones mara kwa mara, lakini pia drones hizi zimeendelea kuwa na ufanisi mkubwa hususan katika swala zima la kushambulia vifaru kama ambavyo tumepata kushuhudia katika video mbalimbali ambazo nimeendelea kuwekea hapa. Basi hii ni wazi kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kutumia teknolojia zaidi katika uwanja wa kivita, lakini pia Marekani imeendelea kuipatia Ukraine teknolojia, lakini Ukraine haiwezi kutumia. Kwa maana hiyo imelazimu mataifa magharibi kuendelea kutuma mamluki ambao wana uwezo wa kuzitumia drones hizo, na mashambulizi ambayo yanazidi kuendelea katika taifa la Ukraine hivi sasa asilimia 80 plus basi ni wanajeshi mamluki kutoka mataifa magharibi ambao wanatumia teknolojia za Ulaya, na hii inapelekea vikosi vya Urusi pia kuendelea kutumia teknolojia zao, na hii tunapata kuona pale nchini Ukraine inaendelea kutumika kama nchi ama taifa ambalo linafanyiwa majaribio ya silaha mbalimbali kutoka pande zote mbili. Basi hili shambulio ambalo linafanyika hapa, hebu tizama vema kabisa, na hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kupima kifaru hichi na makombora mbalimbali ambayo yameendelea kutumika katika uwanja wa kivita na mizinga, basi inaendelea kufanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Na haya mashambulizi basi yanaendelea kulipua miji mbalimbali, lakini pia vijiji mbalimbali na maafa makubwa kama ambavyo unapata kuona baadhi ya wanajeshi ambao wamepata kukumbwa na milipuko mbalimbali, basi wameendelea kupoteza maisha katika uwanja wa kivita. Lakini pia tulipata kusikia kiongozi wa Wagner PMC ambapo aliwasii wa Ukraine kwamba waondoke katika eneo la Bakhmut, lakini wanajeshi wengi waliendelea kuwa na kiburi na kujificha. Labda pia niseme huenda serikali yao ya Kiev iliwaambia kwamba wasirudi, bali watafute position ili waweze kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Wagner PMC. Lakini mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Wagner PMC basi ni mashambulizi mazito kwelikweli, na vikosi vya Wagner PMC hivi sasa wala haviko tayari kuchekacheka na wa Ukraine ama mamluki wa NATO, na hivyo wameendelea kutumia silaha mbalimbali katika kukabiliana nao, na hii imeonyesha wazi namna ambavyo vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kupata ushindi mkubwa katika uwanja wa kivita. Mimi ni kusii endelea kufuatilia chaneli yetu ili kuendelea kujipatia kila kitu ambacho kinaendelea kutokea katika uwanja wa kivita. Kwa hivyo jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu imeandikwa subscribe. Tizama kifaru hichi ambavyo kinalipuliwa hapa, basi wanajeshi ambao wako humo ndani wanaenda kuteketea hutoka uamini, na vikosi vya Urusi kama ambavyo vinaendelea kutegesha makombora mbalimbali kama hivi. Basi hii ni wazi kwamba vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ambayo pia vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimeendelea kuyatumia kama kambi za kivita. Basi hii inapelekea Urusi kufanya malipuzi haya, na katika kufanyika malipuzi haya basi kama unavyofahamu linapotupa kombora basi yoyote aliyopo katika eneo hilo kitakachomkuta basi itakuwa ni halali ya kombora hilo. Twende sawa, tizama sasa video hii ambayo inaonyesha kifaru hichi kikilipuliwa. Na hapa basi wanajeshi wote ambao wako ndani ya kifaru hiki wamepata kuangamia kutokana na urushwaji wa kombora hili ambao limerushwa na vikosi vya Urusi. Tizama pia katika eneo hili, basi huu ni moja kati ya mzinga ambao ulifichwa hapa, na mara kwa mara vikosi vya Urusi vinautumia unapohitajika kutumika, basi mara kwa mara wameendelea kutumia, na hapa wanaufichua na tayari kabisa wanafanya mashambulizi. Basi tizama namna ambavyo watafanya mashambulizi kupitia kifaa hichi ama mzinga huu ambao una ufanisi.
Mkubwa wa kushambulia mbali zaidi, na hapa wanaenda kupachika makombora na utapata kuona makombora hayo namna ambavyo yanarushwa kupitia mzinga huu. Mizinga mbalimbali ya Kiukraine mara kwa mara tumeshuhudia ikilipuliwa, lakini mizinga ya Urusi pia imeendelea kufanya mashambulizi ya kutosha katika uwanja wa kivita. Tizama hapa kile ambacho kinaenda kufanyika, na hii ni namna ambavyo vikosi vya Wagner PMC vinafanya mashambulizi. Nadhani unapata kuona hapo, basi wanaendelea kuficha mzinga huo usionekane kutokana na kwamba pia huko angani drones za Kiukraine pia zinaendelea kupita hapa, lakini pia wanajeshi wa Urusi hivi sasa wameendelea kutumia pia mbinu mbalimbali za kuvaa sare za mataifa magharibi ama sare pia za Kiukraine ili ziwarahisishie kabisa kupita katika maeneo mbalimbali ambayo yanahisiwa kwamba kuna vikosi vya Kiukraine. Naam, sasa nakupeleka upate kuona Urusi namna ambavyo imezifundisha mpaka mbwa kuichukia Ukraine ama kuchukia mambo ya unazi. Bendera unayoiona hapo basi ni bendera ambayo inawakilisha mambo ya unazi. Basi na hii ni mbwa mwitu ina larua rarua kabisa bendera ya unazi. Hii inaonyesha wazi kwamba taifa la Urusi halihitaji kabisa kueneza mambo ya unazi katika nchi ya Urusi, na hii ni wazi kama ambavyo mpata kuzifundisha mpaka mbwa zinaelewa kwamba unazi haufai. Basi hapo zinaendelea kurarua rarua bendera hizi ambazo zinaashiria mahusiano ya jinsia moja, kitu ambacho kimepelekea pia mpaka pale Kenya tunapata kuona waziri ampata kuongea kwamba mambo kama haya ya ovyo ambayo mataifa ya Ulaya huko yameendelea kutaka yawepo katika bara la Afrika, lakini pia maeneo mbalimbali ikiwemo Urusi na Ukraine, na hii imepelekea taifa la Urusi na Ukraine kuingia katika mzozo na operation kali ikabidi ifanyike. Bwana Vladimir Putin akaamua kunyakua maeneo yake ili kudhibiti kabisa hayo mambo yaishie huko Ukraine na Ukraine hiyo iwe ya mbali na Urusi, na hivyo tumeona taifa la Urusi limeingia vitani moja kwa moja, na mpaka hivi sasa operation inazidi kuendelea. Operation ya Urusi na Ukraine ambayo imeanza mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi leo basi bado inaendelea kushamiri, na pia tumepata kuona mapigo mbalimbali yanazidi kutokea katika uwanja wa kivita, lakini pia tunapata kuona mashambulizi ya kutisha yanazidi kukithiri katika uwanja wa kivita. Hii ni wazi kwamba taifa la Urusi limedhamiria kabisa kupambana na mambo ya unazi, lakini pia imedhamiria kabisa kunyakua maeneo mbalimbali pale nchini Ukraine ili kuhakikisha kwamba mambo ya unazi yasifike kabisa katika taifa la Urusi, na kuonyesha msisitizo wa wazi kabisa kwamba bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, amedhamiria kabisa, basi akaamua kutangaza operation maalum ndani ya taifa la Urusi ya kusaka watu ambao wanashiriki mahusiano ya jinsia moja. Naam, kwingineko ni kwamba kufuatia mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi, basi nami nikaamua ni kuwekea video hii na ni kwa namna gani vikosi vya Urusi vinashirikiana katika kufanya mashambulizi na ufanisi gani ambao unapelekea vikosi vya Urusi viendelee kupata ushindi mkubwa. Basi twende sawa ni kuelezea video hii na huku ukiona matukio hayo ambayo yanaendelea kuelezea. Naam, hakikisha una subscribe batani nyekundu iliyopo chini ya video hii ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Naam, kama ambavyo unapata kuwaona wanajeshi hawa, basi hapa wako katika eneo moja ambalo tayari wanajadiliana. Kuna mmoja ambaye anapokea simu na anaelekezwa kutoka kwa vikosi ambavyo vinazidi kufanya uchunguzi wa anga na kubaini wapi kuna vikosi vya Ukraine. Basi mara moja huyo ambaye anatoa taarifa anampigia simu huyu hapa, na huyu anawaelekeza wanaotumia mizinga kama unapata kuona hapa kwamba shambulia katika eneo fulani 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 fulani. Basi hawa wanapima kama ambavyo unapata kuona hapa, na moja kwa moja mashambulizi yanafanywa hapo. Pia ikumbukwe kwamba kuna yule ambaye anaendelea kurekodi katika anga na kuona kama target imepimwa sawa sawa, lakini pia kuna mwingine ambaye anachukua video ya tukio zima ambavyo linafanyika kule ambako makombora haya yanayorushwa yanaenda kufanya mashambulizi. Na hivi ndivyo wanajeshi wanaendelea kufanya upesi na kushambulia kama ambavyo unapata kuona hapo. Kombora hilo moja kwa moja linaenda kufanya mashambulizi kule, na huyu anapigiwa tena simu na anaelekeza kama amepata kushambulia vema, aidha aongeze katika upande fulani fulani fulani. Basi hawa wanaendelea kuseti kama ambavyo unapata kuona hapa, na baada ya kuseti wanashambulia tena. Na hivi ndivyo ambavyo vikosi vya Wagner PMC vinaendelea kufanya mashambulizi. Tizama kombora lingine hili ambalo linaandaliwa hapo, basi kinachofuata wanaripua huko katika kambi za Kiukraine ambazo zimeendelea kujificha katika misitu mbalimbali. Wanajeshi hawa ambao wameendelea kufanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa katika uwanja wa kivita, basi mara kwa mara wameendelea kusababisha ushindi Maeneo mbalimbali dhidi ya kudhibiti maeneo ya Kiukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Basi mwanajeshi huyu anaendelea kueleza mengi kuhusiana na namna ambavyo wanaendelea kuelekezwa, basi na hawa wanaendelea kuseti mitambo moja kwa moja katika kushambulia vikosi vya Ukraine. Kombora hili lingine linapigwa hivi sasa, tizama hapa, na huyu mwanajeshi tayari anatoa maelekezo, na hapo tayari kombora hilo linatumwa kuelekea katika maeneo ambayo yamepata kuelekezwa ili waendelee kudhibiti vikosi mbalimbali vya Ukraine, na huku wakiendelea kuzima mashambulizi mbalimbali, na huku wakiendelea kulipua silaha mbalimbali za NATO. Basi huyu bwana anaendelea kupigiwa simu na kuelekezwa, na mashambulizi yanazidi kufanyika kama ambavyo unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika uwanja wa kivita, kama ambavyo nimeendelea kuwekea video mbalimbali ambazo zinaonyesha kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Na hivi ni vikosi vya Wagner PMC kama ambavyo tumepata kushuhudia mara kwa mara wakiendelea kupata ushindi mkubwa kutokana na mashambulizi ambayo wanazidi kuyafanya pale nchini Ukraine. Basi vikosi vya NATO na mamluki wameendelea kutana na kipigo cha mbwakoko, ama niseme kipigo cha kutosha huko katika maeneo ambayo wanazidi kuambatana na vikosi vya Kiukraine, na huku wakivaa sare za Kiukraine kana kwamba na wao ni wanajeshi wa Ukraine. Na hichi ndicho ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo, nami nahitimisha na taarifa hii. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.